Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
MZEE wa UTOPOLO.
Mambo vipi? Kama kawaida. Mambo yanaenda mwendo wa supu tu. Mwendo wa supu. Nimekunywa, yani nimeshashiba mpaka nimebakiza hii hapa.
Jana choma.
Na watoto wa muda sasa kajaba mimi natania, labda niendelee kula lijinyama lililobaki. Namna. Kwa hiyo mambo haya unayapata Yanga tu kwa mabingwa. Upande ule kwa watoto wa Mudi, la hizi huwezi kuziona. Na ng'ombe na nyama hii unaiona. Hii nyama sio ya ng'ombe, sio ya mbuzi, sio ya kondoo, ni ngamia. Na ngamia hapatikani sehemu yoyote ndani ya nchini Misri. Kule Misri kule kwenye majangwa ya Sahara kule ndio ngamia anapatikana. Sasa kujaji kutoka kule Misri mpaka Tanzania, kapanda ndege ndo ngamia huyu. Kwa ngamia hiyo hawajapanda lori wala hawajapanda kimbinyiko, hawa wamepanda ndege, wameteremka juzi Mwalimu Nyerere International pale. Kola hizi unazipata kwa Yanga, na ya hii kwa ajili ya kutangaza kombe la Golden Nevo. Na baada ya hapo, na sio ubingwa tu, baada ya kumnyuka kumdufua mtoto wa Mudi, na ndio maana la hizi unaziona kwetu sisi. Na fainali hii haijaisha bado, bado kuna kombe lingine kule Zanzibar siku ya Jumapili. Wakati tunamwacha mama anapika nyumbani, sisi tunakwenda zetu kuchukua kombe lingine kule nchini.
Mama ni nani?
Mtoto wa Mudi kasabaki hapa hapa. Sasa katika nchi hii mama ni nani? Mama ni mtoto wa Mudi, na ndio maana siku zote naambia baba anaenda kutafuta, mama anabaki nyumbani. Haya, mtoto wa Mudi sasa anashiriki michuano gani? Hakuna. Mimi na michuano ya fainali miwili hapo mbele. Nina kombe siku ya Jumanne na fainali ya FA siku ya Jumapili pale visiwani Zanzibar. Nina fainali tarehe 27 mwezi wa 7 kwenye kombe la Safari Lager. Kwa hiyo mama yupo nyumbani, baba bado anatafuta. Na ndio maana sisi tunasema mtoto wa Mudi kuweza kufikia level zetu bado sana. Hebu wenyewe waandishi wa habari wenyewe mashuhuda. Watoto wa Mudi walikuwa wanapiga kelele, wanasema tunamuogopa Mpanzu, wanasema hatuwezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa Mpanzu juzi alikuwepo ama hakuwepo? Mimi Mpanzu sikumuona zaidi, nimemuona wakati anamshangaa Pacome wakati anaenda kupiga penalty. Pale nilipomuona Mpanzu, lakini sehemu nyingine sijamuona Mpanzu. Kwa hiyo sisi tuna kikosi bora, watoto wa Mudi mara 5 mfululizo na mbufua. Kwa hiyo yule sasa hivi kwangu mimi kama mwembe wa uani, kama jalizia mwambie na kata rufaa turudiane tena. Mtoto wa Mudi ana timu mbovu na tulishamwambia anatamba za upande za utotoni, pande zetu hatambi. Walikuwa wanasema kwamba watu hawezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Debora. Debora yuko wapi? Nani bingwa mpaka sasa hivi? Mimi ndio bingwa. Nimemba mara 5 mfululizo, na kati hiyo msimu mitano mara mfululizo, huo ni umri wa mtoto anaenda shule. Yaani kama ameanza form 1, huyo kupo form 5. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwamba anapanda na kwanza mechi ya Jumapili na kwenda kumlipia madhambi ya mtoto wa Mudi. Unakumbuka Black Star ndo alimdukunywaga pale wapi? Ilikuwa Babati kwenye nusu finali ya FA. Sasa siku ya Jumapili mimi nakwenda kuyalipa. Mtoto wa Mudi ni mtoto sana kwangu mimi. Nani kama Yanga? Yanga ni dude kubwa, na ndio maana ukiangalia nakula mnyama ambaye kumchinja mpaka kumsomee dua. Unaona huyu? Mpaka msomee dua. Huyu achinjwe kinguvu nguvu. Ndio maana ukiangalia hata mavazi yangu leo nimevaa mzuri, kwa sababu mnyama huyu unataka kumchinja lazima uwe msafi ndio unamchinja, unamsomea dua ndio unamchinja. Vingine kwanza naangalia atasema unakwenda kuchinjiwa wapi? Anachinjiwa kwa mabingwa ambao ni Yanga. Hala hizi kama hizi mtoto wa Mudi anatamani kuja, anaona aibu. Na tunasema sio wenyewe tuwataki, waishie kwao kule. Hii shughuli ya mabingwa ambao ni Yanga. Na ndio maana amekuja hapa ameona aibu, wameamua kuondoka. Wao wazee ya supu walikuwa hapa na visanda vyao hapa, lakini baada hapo sijawaona tena, wameondoka.
Kwani walikuja?
Kwani mwenyewe haoni aibu? Kwani hana maumivu? Juzi kushinda jana imetoka kumbufua goli 2, leo yaje hapa. Kwanza yeye mzunguko, angalau alivyo watoto walivyokuwa mbumbumbo. Angalau kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya pili, kwenye kombe la shirikisho kakamata nafasi ya pili, kwenye ligi kuu kakamata nafasi ya pili. Lipo kama mashine ya kusaga, liko hapa hapa hapa. Kwa hii shughuli haimuhusu. Walikuwa kwanza, mtoto wa Mudi hawezi kula ngamia. Mtoto Mudi akila ngamia tumbo litamtimuka sasa hivi, kwa sababu ni mshamba. Ngamia unakula watu kama sisi mafansi, na ndio maana ukiangalia hapa imetawala jezi ya njano na kijani ndio. Mtoto wa Mudi hawezi kutia maguu hapa. Nasema hivi wananchi, hizi la bado zinaendelea. Tukutane Zanzibar. Tukitoka Zanzibar kuna kombo ya maana siku ya Jumatatu. Parade, unajua parade? Lile kombe lilobeba juzi tunalipeleka Zanzibar, tunaenda kuliunganisha na ile kombe la FA.
Siku ya Jumatatu tunakuja kufunga jiji na tunapita pale pale kwao kuwatambishia kwamba wana timu mbovu, tuna timu bora. Mwambiani kama anajiamini, mwambie kakate rufaa turudiane tena. Angalau marefari wako fair play. Refari alikosea nini pale? Hamna. Alikwambia Pacome anakabwa nani? Yule ndo master, yule ndo MVP. Yanga noma. Yanga lione kombe aliache. Wewe nani kakwambia? Yanga usimuonyeshe kombe, utamtaka ubaya. Kwa tumwambie mtoto wa Modi. Hapo vipi? Angalau juzi walivyokuwa na hata aibu. Wamesusa mpaka medali pale. Unaambia wamekimbia wale viumbe na kuja kushtuka wako Bunju kule. Kwa watoto wa Mudi, waambia pande tambe zile, pande zetu atambe, toto la Mudi alina kombe. Sisi ndiyo Yanga. Wananchi endeleeni kuburudika, au sio jamani? Endeleeni kuburudika. La hizi zipo Yanga na sio kwa mtoto wa Mudi. Yaani sisi Yanga tunaposema tunataka kuchukua kitu fulani, lazima tuchukue. Yaani utake usitake, lazima ugongwe, utake usitake, lazima kombe lichukuliwe. Nyama hizo, nyama hizo. Oh, nyama, oh nyama.
Shukrani sana.
Nyama ya ngamia hiyo.